Okay, asante, asante. Ngwĩciria ũcio wa gũikarĩra nĩ wamũkenia, githĩ tiguo? Aya, ona niĩ ngetĩkanĩria na andũ acio ũikarĩre na merĩ. Githĩ kĩrĩra ti wa gathoni. Alafu haya sasa tumuite dada yetu Jane Kihara, na huyu ni mtu ya Tetu. Kwa hivyo pia ana represent Tetu leo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, the Deputy President of this Republic, Honorable Rigathi Gachagua, the clergy and all protocols observed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile mmeelezwa, mimi niko nyumbani. Nimezaliwa hapa Gaki, Agothi ndio kwetu. Hapa ndio nilitoka. Nimekuja kuungana na sisi zote kumuaga huyu shujaa Field Marshal ambaye tumesikia mambo mengi amefanya, and I can identify with some of them. Your Excellency, village ile Mau Mau village, mimi ni tulikuwa Gatitu, na hiyo mtaro ilikuwa around the village. I can remember very well. Na chini ilikuwa na spiked, yani wameweka hiyo so that nyabo, so that ukishindwa kuvuka unaanguka unachomwa. Your Excellency, also hawa Mau Mau walikuja Ruringu. I was a small girl. Not the lot that came out with Field Marshal. Kuna wale walikuwa wamebaki, maybe they had not gotten the message vile tumeelezwa, wakakatalia kwa kichaka. They came out on order of the first president. Watoke ama they blow the forest. We went to see them. Tuliwaona tukiwa watoto, unaona kama ni wanyama. Unashika nguo ya mama hivi, nywele ilikuwa imefika huko. They were just like animals. At least I can identify with the struggle that this lady, our field marshal, went through. Your Excellency, also, were signs of belonging. The late Professor Wangari Maathai was the MP here. When she resigned from her position of the Assistant Minister Environment, the late Kibaki alinipea mimi. I was the Assistant Minister for Environment, so I belong. Hii story tumeambiwa ama tunasoma. The Mau Mau fought for Kenya. Muthoni fought for Kenya. Hakupigania kona ingine ati kuna Nyeri, kuna Rift Valley, kuna Kisumu. They fought for Kenya. Hii kugawanya tuligawanya. Tukaambiwa kuna hawa wa huko wa huko. Tumesikia my mother here telling us bosho ya gwathi makenyurana. Hii selfishness ya viongozi, where did it come from? Tunaiga kina nani kama sio hawa? One more thing. The former Vice President, His Excellency Kalonzo Musyoka, mwambie Raila, hii serikali anatafuta, alijitokeza kwa serikali kwa hiari yake mwenyewe. He walked out. I was in that parliament. Maybe you are not in that parliament because you are a minister. Maybe you are in the office. I was in the chamber. When Raila brought his brigade, one by one, they bowed and moved to opposition. Each akianza na yeye, all his MPs, they bowed and went to opposition. Kibaki akabaki bila serikali in parliament. That time you did not move with him, you stayed with Kibaki. The only person who did not move with Raila that day was Mzee or Mheshimiwa Oloo Aringo.
And Raila made sure he was not re-elected. So when you're telling us ati mtu anatutetea sisi, we do not understand. Mtu anajitetea yeye mwenyewe. Wale walitutetea ni kina hawa Field Marshal. Your Excellency, nimetembea na Mheshimiwa Kalonzo. Hao ndio tuliingia na serikali ya NARC. Tulipoingia 205, they walked out. Ilibidi Kibaki atafute wabunge wa KANU, wengine kutoka Kiambu, ndiye angalau awe na serikali, na ndio alilete Mzee Nyachae, akakuja na wabunge wa Ford people. That is how he managed to work. So when you tell us tukimaliza uchaguzi ya kwamba serikali inaongozwa vibaya, serikali itetewa moja, Kenya ni moja, lakini like Betty says, Mheshimiwa Wa Iria, sijui umekuja Kenya gani? Governor, nilikusikia ukisema Kenya igawanywe, mchukue bendera yenu, mukae Kenya yenu. Why are you here? Unataka gani? Where are you? Why? Why are you confusing Kenyans? Ati mpande bendera yenu, mpewe Kenya yenu, na tumeasikia hapa Kenya ni moja ambaye hawa mashujaa walipigania. These are the people ambaye sisi wamama tunafuata. I'm very happy. Mi nimechaguliwa Naivasha. Hii ni safari yangu ya tatu. Na mimi napigana na wanaume. Please don't confuse Kenyans. Uchaguzi tulimaliza. We finished. Mukaenda kotini. Koti ikaamua. Mtoe sufuria kwa kichwa. Asanteni.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana Madam Mheshimiwa Jane. Uri gutweke atia? Uri matweke atia? Niliona Senator Murango. Uko hapa? Murango ka Senator, uko hapa please Senator, kuja usalimie. Na nchi Senator wetu wa Kirinyaga, tumpigie makofi.